Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sana TV, na kukaribisha leo katika shughuli nyingine adhimu na adimu, tukiwa tumesimama katika makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA. Ni katika msikiti huu mzuri mkubwa wa mfalme wa sita wa Morocco. Hapa leo kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika, tukio ambalo litawahusisha wale mahujaji watarajiwa, ambapo leo itakuwa ni siku nzuri ya kuwafunda kwa maana ya semina na kupeana maelekezo nini ambacho anatakiwa kukifanya wanapokuwa katika safari yao ya hija. Muda sio mrefu atakuwa akiingia hapa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania, namzungumzia Dr. Abubakar Zubeir Ali Mbwana, ambaye yeye ndiye amepewa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la semina ya mahujaji, semina maalum. Nikukumbushe kwamba katika safari hii ya hija ambayo inakuwa na mambo mengi, vituo vingi, lazima kama ndo mara yako ya kwanza, hata kama ni mara yako ya ngapi, upitishwe kidogo, kupewe updates ya kitu gani ambacho kule kwa sasa kinakwenda kufanyika, taratibu na nini na miko na vitu kama hivyo. Mtazamaji, endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Abdulatif Yunus, nyuma ya kamera nipo na Hussein kuhakikisha unapata kila kitu kutokea hapa Sana TV. Karibu. Naam, mtazamaji, kama unaweza kutazama hapo lile gari lilombeba Mufti wa Tanzania ndo hivyo linaingia katika viwanja hivi katika msikiti huu wa mfalme wa sita Morocco. Kama tulivyokueleza pale awali kwamba ni kwa ajili ya tukio adimu na adhimu, tukio la semina elekezi kwa hawa mahujaji. Kama unaweza kuona sasa tayari msafara huo umeshaingia hapa na anasubiriwa tu mufti mwenyewe kuteremka kwenye usafiri wake, gari yake, na hivi ndivyo anavyokwenda kupokelewa na baadhi ya mashehe waliopo hapa, na kisha mufti baada ya kufika hapa atazungumza na wanahabari ambao wako hapa wakimsubiri kwa ajili ya kufahamu hayo mawili matatu kuhusiana na kile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wasahbihi wa ba'd. Leo tunafungua semina ya mahujaji rasmi kwa ajili ya kuandaa mahujaji ambao wameitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na tumeandaa mashehe kwa ajili ya kutoa semina hiyo kwa maudhui mbalimbali yanayofungamana na hija. Na hija mwaka huu mwelekeo wake ni hija nzuri ambayo inafanyika kule Saudi Arabia katika miji miwili ya Maka na Madina. Na maandalizi ni mazuri mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi kumeonekana muonekana hima kubwa ya Waislamu wa Tanzania kuwa wanahitaji kwenda kufanya amali ya hija mwaka huu ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita nyuma. Hii ni kuonesha kwamba mashekhe wamefanya kazi nzuri katika kuwafundisha watu wajibu wa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo tunafanya semina hii ambayo tutakuwa hivi punde nitaifungua, alafu mashekhe wataendelea kutoa mada mbalimbali kwa ajili ya kuwapa watu maelekezo. Hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Kiislamu. Uislamu una nguzo tano na ile nguzo yake ya tano ni hija. Ni wajibu juu ya kila Muislamu ambaye amefikia uwezo wa kuweza kumiliki gharama za kuweza kwenda Maka, kwenda na kurudi, na kuacha masurufu kwa wanawe huku nyumbani na kuwa na masurufu mfukoni kwa ajili ya matumizi kule Maka na Madina. Huyu ni wajibu kwenda kutekeleza ibada ya hija, hakuna khiari. Na hija sio kwamba iko kwa ajili ya matajiri. Hija iko kwa ajili ya Muislamu aliyefikia uwezo, sio kwa ajili ya matajiri kama inavyofasirika na watu wengine. Hija ni mtu akiwa amefikia uwezo, yani ameweza kujilimbikiza na akaweza kumiliki uwezo wa gharama za kumfikisha Maka kwenda na kurudi pamoja na matumizi mengine. Akifikia hapo tu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada hii ya hija, wala hatakiwi aakhirishe aseme nitakwenda mwakani Mungu akipenda, ngoja ningoje ngoje kwanza. Hakuna. Wajibu wake ni pale alipofikia uwezo tu, pale pale anatakiwa tayari azimie kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ndio maana manistataa ilaihi sabila, maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo ni wajibu juu ya kila Muislamu aelewe ana wajibu wa kutekeleza nguzo tano, na katika hizo nguzo tano, nguzo ya tano ni nguzo ya hija, ambayo yenyewe ukifikiria uwezo wa kuweza kumiliki gharama unatakiwa ukahiji pale pale bila kigegezi. Mwaka huu tufikia karibu 3,000 kwa Tanzania nzima. Ni watu wengi, ni watu kidogo katika watu ambao wanatakiwa kwenda hija, kwa sababu sisi hisa yetu karibu 25,000. 25,000 sisi tunakwenda 3,000. Kwa mahesabu ni kwamba bado tuko nyuma kidogo katika kufikiria ile 25,000. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunajua kwamba hatufikirii ile 25,000, wale watu wetu tunaowatuma kwenye mikutano kule Saudi Arabia wanaamua kuchukua hisa ya 3,000 hivi ili kuona ni namna gani mahujaji tunaweza tukawapata kufikia idadi hiyo. Lakini natarajia mwaka huu idadi hiyo itakuwa imefikiwa. Wito wangu kwa Waislamu ni kwamba kila mmoja ajitahidi kuhakikisha kwamba anakwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu ni jambo la wajibu kwake, na hatakiwi mtu kuchelewa kufanya amali ya hija kama nilivyosema mwanzo kwamba mpaka awe tajiri ndio aende akahiji. Sala la hija na utajiri wapi kwa wapi? Utajiri mbali na kuhiji ni kitu mbali. Hija maana yake ni kufikia mtu uwezo, yani kumiliki gharama za kuweza kumfanya mtu aweze kwenda Maka na Madina, na gharama za matumizi kule Maka na huku nyumbani, kitu gani atawaachia wanawe, basi vitu hivyo tu. Akiviweza hivyo tayari atakiwa akahiji. Ndio utaratibu wa hija. Shukrani.
Ina mianga nuru ya Mtume Muhammad Muhammad ina mianga.
Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mheshimiwa Alhaji Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mgeni rasmi katika ufunguzi na uzinduzi wa semina za mahujaji kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, pamoja na mahujaji wote. Mheshimiwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko, mjumbe Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Alhaji Sheikh Abubakar Khalid, mshauri wa Mufti, Mheshimiwa Alhaji Mwalimu Nuhu Jabir Mruma, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Alhaji Haidar Kambwili, mkurugenzi wa Hija, na meza kuu wote, itifaki imezingatiwa. Baada ya Qur'ani tukufu hiyo, na kwa kuzingatia kwamba leo ni siku ya Ijumaa na saa za Ijumaa ziko karibu, bila ya kupoteza muda nimkaribishe kwa niaba ya mkurugenzi wa Hija, naibu katibu mkuu dini Sheikh Muhammad Khamis, kwa ajili ya kuja kutoa tamko tu la makaribisho pamoja na kukuomba Mheshimiwa Mufti utoe tamko lako la ufunguzi wa darasa hili ili mahujaji wapate nafasi kubwa ya kukusikia, ili maelekezo pia kwa watendaji yapate muda wa kutolewa. Naibu Katibu Mkuu Dini, kwa niaba ya mkurugenzi wa Hija, karibu kwa ajili ya kutoa tamko la makaribisho pamoja na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
azungumze na mahujaji kufungua semina hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashekhe na viongozi wote mlioko katika meza kuu, waheshimiwa mahujaji watarajiwa, kwa niaba ya kurugenzi ya Hija na Umra nachukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi katika semina hii mkiwa au tukiwa tunajiandaa kuelekea katika utekelezaji wa nguzo ya tano huko Maka nchini Saudi Arabia. Kama ilivyo ada na desturi, imekuwa ni kawaida ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa mwongozo wa Mheshimiwa Mufti kuweza kuandaa semina za awali kwa ajili ya mahujaji ili kupata maarifa na darsa mbalimbali zinazohusiana na safari hii takatifu. Naamini kwamba mmetoka sehemu mbalimbali mikoani huko Tanzania bara, wengine mmetoka hapa hapa Dar es Salaam, lakini kwa ujumla wenu tunawapeni pole ya safari na tunawakaribisha sana. Karibuni tuwe pamoja katika semina hii. Aidha pia tunawashukuru waheshimiwa mahujaji watarajiwa kwa kulichagua Baraza Kuu la Waislamu na kuliamini na mkaweza kuamua kupitia Baraza Kuu la Waislamu ili kwenda katika ibada hii tukufu, na hamkukosea, kwani baraza ndio chombo kikongwe ambacho tangu mwaka 1969 kimekuwa kikiandaa safari hizi. Karibuni sana, najisikieni mko nyumbani. La pili ni kwamba kuna baadhi ya mahujaji miongoni mwetu ambao hawajakabidhi pasipoti zao. Kwa hivyo tunatoa wito wale wote ambao wako katika ukumbi huu na hawajakabidhi pasipoti zao kwa maafisa wetu wa hija watekeleze hilo, kwani safari hizi msingi wake mkubwa ni hati ya kusafiria. Aidha pia kama tulivyohimizwa mwanzo kwamba wale ambao hawajachanja utaratibu umetolewa, kwa hivyo wafuate maelekezo kama yalivyoelekezwa. Pili ni kwamba leo ni ufunguzi rasmi, lakini mwendelezo wa semina hii kesho itakuwepo, Jumapili tutapumzika, na kuanzia Jumatatu tutaendelea na semina mfululizo hadi pale mada zilizoteuliwa zitakapoisha na kupewa maelekezo mengine. Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na taadhima zote nichukue fursa hii kukukaribisha.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mahujaji, kuna maboresho kidogo hapa ya utaratibu, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kwamba anapokuwepo mjumbe wa Baraza la Ulama, basi mwenye haki ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti ni mjumbe wa Baraza la Ulama katika eneo hilo. Na tumezingatia kwamba hapa yuko Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, yeye ndo mwenye nafasi na makamu ya kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Kabla ya kumpa sasa Sheikh Ali Hamisi Ngeruko aweze kumkaribisha Mheshimiwa Mufti, kuna matangazo machache muhimu sana. Tangazo la kwanza ni watu wetu wa CRDB wako hapo nje kwa wale mahujaji wanaotaka kufungua akaunti, hususan akaunti ambayo itakuwezesha wewe ukiwepo kule kuweza kuendelea kutumia pesa zako kama kawaida. Utaratibu huo uko hapo nje. Baada ya hadhara hii tutakuwa tuna nafasi kubwa ya kufungua hizo akaunti hapo nje. Lakini Mheshimiwa Mufti, Kipekee kabisa wako watu ambao wameguswa na utaratibu wa hija wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na wametaraji kupata malipo, wamekuja na zawadi kwa ajili ya kuwazawadia mahujaji hawa pamoja na wa viongozi hija. Waliomba sana wakabidhi zile zawadi zao. Mkurugenzi naona ametoka, wana zawadi mbalimbali watazikabidhi inshallah. Kwa maslahi ya muda wajiandae, watazikabidhi hizo zawadi zao mwisho inshallah. Baada ya matangazo hayo, kwa heshima na taadhima tumkaribishe Sheikh Ali Khamis Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, aweze kutoa nasaha zake pamoja na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ameweza kutuonyesha safari ya lengo kila mmoja wetu alilolikusudia. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ni kumshukuru Mheshimiwa Mufti kwa usimamizi wake huu na hadhara namna ilivyo iko tayari kwa kumsikiliza ili kuendelea kutoa maelekezo katika jambo hili lililokusudiwa na nyinyi bidhati. Mheshimiwa Mufti, karibu katika hadhara hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alqail walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alqail man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut in sha'a yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa viongozi, mustashari wa mufti, mashekhe wa mikoa, Sheikh Hassan Kiburwa, kadhi wa Arusha, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko, Katibu Mkuu Nuhu Mruma, Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Sheikh Muhammad Nasr, mkuu wa itifaki, mashekhe wote mliohudhuria na wageni wa Mungu wote kwa ujumla, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, walimu wa madaris, kina baba na kina mama, viongozi waandamizi wa baraza, waandishi wa habari, nirudie tena tamko zuri la salamu, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ambayo tunazindua au tunafungua semina kwa ajili ya mahujaji kama ilivyopangwa na viongozi wetu katika upande wa idara ya hija. Katibu Mkuu Dini Sheikh Muhammad Khamis, mkurugenzi wetu Sheikh Haidar Kambwili na wengineo katika ofisi ya masuala ya hija, kama ilivyo kawaida yetu, tulipanga kwamba lazima kuwe na semina tangulizi, semina tangulizi ambazo zinatangulia kabla ya watu kwenda hija. Kwa nini tumeziita semina tangulizi? Kwa sababu mpango wetu wa baraza toka 69 mpaka leo, watu wakiwa hija kuna semina kule zinafanyika, kuna semina zinafanyika, zinakuwa na semina karibu kubwa nne ndio ziko katika mpango wa baraza katika kuwafundisha mahujaji. Mara tu watu wakishaingia mji wa Maka, basi semina zinaanzia katika mji wa Maka, maelekezo yanaanzia tangu watu kutua katika uwanja wa hija wa Jidda. Na kwa ajili hiyo tumepanga na kuanzisha utaratibu mwingine mpya wa kutanguliza semina hizi za tangulizi za mahujaji ili kuwapa uelewa wa hija tangu yuko nyumbani. Akifika kule semina itakuwa zinamjazia jazia tu, lakini tayari ameshapata maelezo ya kutosha huko nyumbani. Na ni mpango wa zamani katika masuala ya baraza. Baraza halikuanza leo. Baraza limeanza 1968, 1969 heka heka za hija zikaanza. Watu walikuwa wanakwenda na Air Tanzania kipindi kile, halikuwa chakua linapeleka mahujaji mpaka leo. Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu alitustiri sana kutokewa tokewa na mambo mazito, ingawa hija ni kitu ambacho kina mazito mengi. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari yetu ya hija iwe ni safari nzuri kwenda na utekelezaji wa hija, Mwenyezi Mungu ujalie uwe utekelezaji mzuri, turudi nyumbani insha Allahu Taala tukiwa tumerudi salama na amani, hali ya kuwa tumekufiriwa madhambi yetu na tumestiriwa aibu zetu na tumekidhiwa haja zetu. Kama mnavyoelewa wajibu wa hija, kabla sijatoa tamko la kufungua niseme maneno mawili matatu. Wajibu wa hija ni wa kila Muislamu. Uelewa mkubwa kwa Waislamu, wanaona hija ni utajiri, mpaka mtu awe tajiri ndio aende kuhiji. Kama ingekuwa ni utajiri isingekuwa nguzo ya tano, kwa sababu ingekuwa ni nguzo ya matajiri. Kama vile zaka, zaka sio utajiri. Zaka ni mtu anayemiliki. Sasa na hija nayo ni mtu anayemiliki uwezo wa gharama za kumwezesha kwenda Maka na kwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Al-Madinatul Munawwara, akawa na uwezo wa kuwa na matumizi ya kule na matumizi ya kuacha katika muda wote ambao watakuwa hayupo nyumbani kwake, kuachia wanawe. Akiyaweza hayo, ndio neno istitaa imekamilika. Mwenyezi Mungu asema man istataa ilaihi sabila, kwa maana kwamba hija ni ya mtu anayeweza. Sasa uwezo ni upi? Je, uwezo ni utajiri? Uwezo sio utajiri. Utajiri ni kitu kingine. Uwezo ni mtu kufikia uwezo wa kuweza kumiliki gharama, ndio uliokusudiwa hapa katika man istataa ilaihi sabila. Kwa hiyo mtu ambaye ni Muislamu baligh, mwenye akili kamili, akiwa tayari ameweza kumiliki gharama za kumfanya ende Maka kwenda na kurudi na matumizi yake ya huko katika amali ya hija, pamoja na huku nyumbani atakachokiacha, wasije wakalalama wanawe huku kwamba amewachia taabu na nini. Huyu tayari anaingia katika neno la Mwenyezi Mungu, mwenye kuweza njia ya kuiendea. Mtu ambaye anaweza kwenda kuhiji anaingia yeye hapo. Kama hakuhiji anapata dhambi, na ule uwezo atakapomiliki tu tayari ameusha kuwa nao mkononi, basi pale pale Uislamu unamtaka aende akahiji bila kutia jambo hili au lile, au zile gharama kuzitia katika mambo mengine. Labda kama itakuwa na madeni anatakiwa alipe kwa zile gharama alizonazo. Kwa hiyo huo ndio wajibu wa Muislamu kwenda kuhiji. Yaani Waislamu wasije wakaelewa vingine, waelewe hivyo kwamba maana ya kuhiji ni mtu Muislamu yoyote yule akifikiria uwezo wa kumiliki gharama za kwenda na kurudi, basi huyu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada ya hija. Hata bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume, man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan au majusiyan. Yeyote ambaye amemiliki andao la safari, zadan, andao la safari, yani zile gharama za safari amezimiliki, wa rahilatan, na kipandwa, yani anayo nauli ya kuweza kumfanya aende kule, na safari njia ile ya kutoka hapa mpaka kule Maka ina amani, ina salama, hakuna matatizo ambayo ni vikwazo kwa kumfanya asende. Kisha hakufanya hivyo, Mtume anasema na ajichagulie mahali pa kufia yeye mwenyewe tu. Kama anataka kufa Myahudi mwenyewe haya, akitaka kufa Mnaswara haya, akitaka afe Majusi haya. Manake maana yake kamili ni kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na istitaa, amekuwa na uwezo, ameweza kumiliki, lakini kwa jeuri tu au kwa ujinga tu au kwa dharau tu ameamua asende kuhiji, zile gharama akazitia katika mambo yake mengine ya kidunia. Huyu najichagulie mahali pake pa kufa tu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna hiyo, kwa maana ya kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu. Yatazungumzwa sana na mashekhe niliowapanga kuja kutoa mada, watazungumza sana wajibu wa hija. Hii iko mada inaitwa wajibu wa hija, na tushamuelekeza msemaji aseme nini. Jingine ni safari. Lazima tuelewe kwamba tunasafiri kwenda Maka, yaani tunakwenda katika nchi inayoitwa Saudi Arabia, zamani ikiitwa Hijaz. Safari ni safari tu, hiyo safari ya kheri au safari yoyote ile ambayo mtu anaweza akasafiri, lazima ajue katika safari yake kuna mambo mazito. Safari huwa inabeba uzito mwingi. Safari ni safari tu, safari inabeba uzito mwingi. Ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu na nyinyi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari iwe nyepesi. Mtume amesema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Safari ni sehemu ya adhabu, Mtume anasema. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia maneno ya Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Anasema lao ingelikuwa mimi sikumsikia Mtume anasema kwamba safari ni sehemu ya adhabu, mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safari, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari, lakini kwamba nimemsikia Mtume mwenyewe akisema kwamba safari ni sehemu ya adhabu. La ingekuwa sikumsikia Mtume maneno hayo, mimi ningesema kwamba adhabu ni sehemu ya safari, katika kuonesha uzito na ugumu wa sala ya safari. Hata kama unataka kwenda Kibaha, unataka kwenda Bagamoyo, bado kuna matatizo, kuna mashakili mengi. Kukaa sana katika gari, huna uhuru mpaka ufike, ni adhabu hiyo, na mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza katika safari. Kwa hiyo muelewe, mna safari tukufu, nzuri, ndefu, lakini safari kaisemea vipi Mtume? Ndio kama tulivyoeleza. Kwa maana chochote kitakachotokea katika safari, basi muelewe ni sehemu ile aliyoisemea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu ya, yani sehemu ya matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu ajalie safari yetu iwe nzuri. Hija yenyewe ina mashakili mbalimbali, ina mambo mbalimbali yanayojitokeza tokeza magumu magumu katika hija. Mimi nilikuwa nikiwaambia viongozi wangu tangu nyuma, wala si leo wala sio hawa niliokuwa nao sasa. Wao Wa huko nyuma niliokuwa nao zamani, wakati wa Sheikh Hemedi, mimi nilikuwa ndio katika ulamaa nilipewa nafasi ya kuwapeleka mahujaji. Yaani mahujaji wanapokwenda kuna kuweko na mufti, alafu kunakuwa na mjumbe wa baraza la ulama ambaye yule ndio anayeshika shughuli zote za hija, kujibu maswali, kufanyaje na nini. Mufti anakuwa amepumzika mpaka liwe jambo kubwa. Sasa mimi nilipewa nafasi hiyo kwa miaka mingi. Nilikuwa nikiwaambia wenzangu kwamba jamani, mashakili ambayo yanaweza kujitokeza katika hija yanatakiwa lazima watu waelezwe kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu hija haina formula, haipangiki kama vile unavyotaka wewe. Tunaweza kuwa tumepanga hija iwe hivi na ndio mpango wa ofisi. Ofisi inapanga hija iwe hivi, alafu ile hija yenyewe inakataa, inaleta mambo haya, inaleta mambo haya, inaleta matatizo haya, inaleta matatizo haya. Ni jambo la kawaida katika hija. Nyinyi mahujaji na wageni wa Mungu mnaokwenda, hili kwanza natakiwa mlifahamu. Kila mmoja alitia akilini hili kwamba mufti alisema kwamba hija ina mambo ya kugeuka geuka ambayo wala hayategemewi na viongozi wala wasimamizi. Ni vitu vinajitokeza tu ghafla. Kuna kipindi kilitokea hija ile mwaka fulani, miaka ya nyuma, mwaka kama 2008 hivi, tulikwenda hija, alafu na wale watu wa Taiba wakapata matatizo kule Maka. Lazima tunakaa nao karibu sisi. Mzozo ukawa mkubwa, wakaja wakanichukua mimi, ingawa siko katika taasisi ile. Nikaenda pale. Kufika nikamwambia watu hija haina formula. Lazima muelewe mahujaji bwana. Hija haina formula, kunaweza kukazuka jambo lolote. Na tulikuwa na mzee Mwenda alikuwa Taiba kipindi kile. Alikuwa ni katibu tarafa sijui wa tarafa ya Kinondoni kipindi kile. Nikamwambia hija haina formula. Neno hili hija hii haina formula, mzee Mwenda amelishika kila mara akikutana na mimi ananiambia hija haina formula mpaka kufa kwake. Ni matatizo yanajitokeza tu katika hija. Sasa ni juu ya haji, mgeni wa Mungu ajue kwamba hiyo ndio hija. Hija inaweza kutokea jambo lolote. Asianze kulalama tena, wapange vizuri, watu wetu wapange mambo vizuri. Hakuna kupangika kwa jambo zuri hata moja. Wao wenyewe kule Maka Wasuudia wanashindwa kupanga mambo kuwa mazuri. Kipindi hiki chote sisi tunashughulika na masuala ya hija, kumetokea mambo mengi ambayo imebidi ni mpaka niingie kati. Mpaka jana nilikuwa na naibu waziri wa mambo ya nje. Hatuyasemi hayo mambo kwa sababu ni siri ya ofisi, lakini katika hayo mashakili tumeingilia kati mpaka tumekaa na serikali, naibu waziri, balozi wetu walioko Saudia kule, walioko hapa, viongozi wa serikali na sisi wenyewe ubalozi wa Saudia. Kuna na mambo mpaka waliambia juzi nilikuwa ubalozi wa Saudia na watu wa Zanzibar wamekuja kunifata na ndio wamenipigia simu, Mufti, tutaka twende ubalozi wa Saudia, lakini lazima wewe Mufti tuwe pamoja na wewe. Wakaja hapa tukakusanyika na sisi tukaenda pamoja. Kuna mambo mpaka balozi asema hayo sio yangu jambo, hayo ni mambo ya serikali ya Saudia, mimi ni mfanyakazi tu hapa, kwa sababu hija haina formula. Mahujaji tunaelewana vizuri? Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kutokea, hatutarajii kutokea, lakini mipango ni mizuri na mambo yamekamilika na mambo yatakwenda vizuri, na wasimamizi wetu ni wazuri, ni wasimamizi wazoefu. Kuna mashekhe ndani yake, mashekhe wazoefu, sio mashekhe ambao hawajakwenda hija alafu anakwenda kumfundisha mtu hija. Ni mashekhe wameshakwenda sana, ile jambo la hija wanalijua sana, kwa hiyo wanamfundisha mtu kitu ambacho wao wamekitabiki kwa siku nyingi, ndio tutakao kuwa nao. Hata upande wa kina mama, wakina mama watakao wasaidia wanawake wenzao ni watu wanao wenye uzoefu, sio kwamba amekwenda siku ile ile hija afu siku ile ile anamfundisha mtu. Yeye mwenyewe pamoja na ushehe wake anatakiwa kufundishwa. Yaani shekhe yoyote ambaye hajakwenda hija alafu akienda hija ule ushehe wake anauachia Jida. Akifika kule lazima aambiwe kwamba hapo ndio mahala fulani, hapo ndio mahala fulani, hapa ni hivi. Yeye pia anatakiwa afundishwe pia, kwa sababu yeye amesoma tu katika vitabu lakini hajaona mahali penyewe alipoambiwa katika kitabu ni mahali gani. Tunaelewana sijui mpaka hapo?
Hii yote naizungumza kuionyesha kwamba ni mambo yanaweza kujitokeza, na akijitokeza basi muelewe kwamba ndio ule msemo unaosema hija haina mpango, haina mfumo. Kila utakavyoweka mfumo kunaweza kukatokea jambo jingine la ghafla. Hao wote mnawaona hawa wazoefu, Sheikh Hassan mzoefu, Sheikh Alhadi mzoefu, katibu mzoefu, mustashari mzoefu, Sheikh Ali Ngeruko sikwambii, Sheikh Kiungiza mtakuwa naye mzoefu, kijana Zuberi kule mzoefu, Sheikh Mtoro, watu wetu wazoefu. Mimi mwenyewe ndio usiseme, mimi ni mwalimu hasa wa hii hija ya wote nimewafundisha mimi hao. Kwa hiyo hakuna tatizo ambalo linaweza kujitokeza. Tunaye vile vile mahadi kule atakuwepo katika hija. Simama huko mbali. Huyo hapo ni mmoja katika watu ambao watamsaidia katika hija. Mzoefu. Anaweza kujua hili linataka kuleta nini, hili litakuwa hivi, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nimegusia haya ili kumiweka vizuri. Mkifika kule hata kitokea kitu utajua kumbe ndio hija. Yaani hija ni kule kuhiji na yale matatizo ni hija pia. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Yaani hija ni ile hija yenyewe, umekwenda Mina, umeshinda pale, mswali pale, mashekhe watafanya atakayofanya, watatoa maelekezo, mtatoka tena kesho yake kwenda Arafa na nini. Lakini yale matatizo yanayojitokeza tokeza ndani ya ile hija, ndani ya utekelezaji wa ile hija, ndio hija yenyewe. Sijui kama Kiswahili changu chaeleweka uzuri hapo. Wakina mama wamenielewa eh? Ndio hija yenyewe. Ndio hija yenyewe. Yale matatizo yale ndio hija yenyewe. Siku moja tuliwaambia watu kilo haya yatatolewa mada hiyo na watu wa idara ya hija. Kilo zinazochukuliwa ni 40 tu na watu wa ndege. Na wale watu wa ndege sio BAKWATA, sio taasisi yoyote. Wala sisi tumepitia kwao tu watulete Maka na kuturudisha nyumbani. Lakini wana sheria zao na wana mpango wao. Mwisho kilo 40. Sijui kama sisi safari tumepata kilo ngapi. Lakini kilo zitakuwa mara nyingi ni 40 tu anazotakiwa kuzichukua haji. Mwaka ule wakaenda wakachukua watu kilo mwingine kilo 200. Kilo nini? Kama jamaa sikumwambieni. Watendaji wetu wamekwambieni kilo mwisho, watu wa ndege wanasema mwisho 40 tu. Mbona mmechukua kilo kama hizo? Haji akishafika Maka na Madina hataki kusikia. Sheikh Ahmed alikuweko ndio mufti wetu. Na mimi kama ni mjumbe wa Baraza la Ulama nimepeleka kusimamia mahujaji. Kufika Jidda, mizigo niliyoiona kwa macho yangu salala. Nikamfuata mufti, mufti, mizigo yote itabakia. Na hawa ikibakia mizigo yao kwa namna ya mahujaji walivyo na damu ya kunguni ya BAKWATA, watakwenda kutangaza kwamba BAKWATA imeacha mizigo ya watu mahujaji, BAKWATA haifai. Wakati tushaizungumza kwamba kilo 40, lakini mtu anajitia pambani, anakuwa hataki kusikia. Amechukua kilo chungu mzima. Tufanyaje? Kama una pesa kidogo hapo, tunakuomba mufti tupe, alafu sisi tutakurudishia kule ofisini ili tuweze kuwalipia hawa watu na nini, tupate hasara sisi. Maana mara nyingi taasisi ndio yenye kupata hasara. Hakuna faida yoyote katika kuwapeleka mahujaji, hakuna. Hata hija ya BAKWATA ni hija ya khidma tu, ni service tu, ni kuwatumikia tu Waislamu, lakini hakuna jambo, hakuna faida, hakuna. Mufti akasema, bwana Sheikh Abubakar, sitaki kudanganya, na dola 700 tu, hebu kaulizeni huko shilingi ngapi? Kwenda kuuliza inatakiwa tuwe na dola kama 5,000 hivi. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Basi kabisa shekhe, sisi tumuombe Mungu tu tena. Bah, sijui bwana kama tumuomba Mungu watu wachukua kilo chungu mzima bwana. Wameambiwa wasikie afu tumuomba Mungu bwana. Alikuwa anachekesha Sheikh Hemedi. Kaambia tumuombe tu. Hao wote ni wageni wa Mungu. Tukafanya dua pale kwenye musalla pale Jeddah airport, kuna sehemu za kuswalia. Basi Mwenyezi Mungu akajalia ndege ikachelewa, ikafika mahala tukawafuata, vipi mbona wakati umekwisha? Nyinyi kaeni tutamifuata, tunajua mlipo wa Tanzania. Ilipofika wakati wakaja watu wa ndege wakatuambia, jamani, haraka haraka ndege imechelewa, tutapata gharama hapa uwanjani na nini, haya haya, yalla yalla yalla. Tukaondoka tukitia mizigo yetu, wala haikukaguliwa wala nini, hakuna kulipishwa wala nini, au tukaruka.
Ndege ilipokaa sawa kule juu, mimi nikainuka nikamfuata mufti. Nikamwambia mufti, muone ile dua ya kwenye musalla. Akacheka sana. Akasema basi Mwenyezi Mungu ametukubalia dua yetu. Kama manake hawa watu wote ni wageni wa Mungu, wamemlalamikia Mungu, basi mizigo haikuwa tena na gharama aina yote, hatukulipa hata kidogo. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa hiyo hayo lazima muyaelewe, ni mambo yanaweza yakajitokeza. Jambo ninalotaka kulieleza ni usikivu kwa viongozi, kuwa wasikivu. Unachoelekezwa kiwe hicho hicho. Alafu wewe kiongozi wako wewe ni huyu wa BAKWATA uliyetoka naye. Kwa kawaida mkifika kule kuna watoto wanasoma vyuo vikuu, wanakuja kule Mina, wanakuja wapi, wanasoma katika taasisi nyingine, wanakuja katika taasisi yetu huku, nani wanaleta elimu nyingine. Kama ingekuwa elimu nyingine tunawahitaji sisi tungewatafuta, na kama ilikuwa wanafaa wale singekuwa wamesimamia wao. Lakini tu wewe umeondoka na BAKWATA, viongozi umeambiwa ni hawa, wewe unamtafuta kiongozi mwingine kule, kisa yuko Saudi Arabia. Nani asiyojua Saudia? Sisi Saudia tunaifahamu kama tunavyofahamu Dar es Salaam. Kama unavyoona Dar hii jinsi tunavyoijua ndio tunavyojua mji wa Maka. Yaani kwa mfano mimi naweza kupitisha mtango kwambia huu ndio alikuwa anaishi Abu Jahali. Mimi hapa naweza kupitisha mahali kwambia hapo hapa alikuwa anaishi Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, hapa alikuwa anaishi. Zama hizo wakati mimi ndio nachukua mahujaji, ndio nasimamia, nilikuwa nikiwapeleka watu kwamba hapa alikuwa anaishi fulani, huu ndio unaitwa mtaa kadhaa. Alikuwa akiishi Abu Lahabi, Walid ibn al-Mughira alikuwa anaishi huku. Hiki ndio kisima cha Tua ambaye Mtume akitoka Madina anakuja kuoga kwanza hapa, afu anazunguka anakuja kumzuru mke wake Mama Khadija pale Al-Hajun, kisha anakuja huku Masjidul Jinni, anakuja Suqul Lail katika ule mtaa wake, afu anaingia Marwa, anakuja anafanya umra. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapitisha watu wote, kiasi cha kwamba mpaka ilikuwa ikifikia kipindi cha hija watu wanauliza Sheikh Abubakar mwaka huu anakwenda, wale wanaonjua, kwa sababu wanajua wakienda watapata faida nyingi. Lakini hizo zote nishawafundisha watu wangu, mtazipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo muwe wasikivu kwa viongozi. Kiongozi akikwambia jambo kamata, akikukataza katazika. Mwalimu mwingine usimkubali, kwa sababu walimu wako wametoka huku Tanzania BAKWATA, na tushawatengeneza, ndio wanaokuelekeza na ndio waliosimamia safari yako. Sasa itakuwa ni muujiza wewe ukifika, unakuwa tena wewe unatafuta walimu wengine katika kuiona hija yako iwe njema. Hija inatengenezwa na viongozi kuwa nzuri, na viongozi hawawezi kuhakikisha kwamba hija yako wewe inaharibika wakati wamechukua dhamana ya kukuhijisha. Nadhani tunaelewana sisi mpaka hapo. Sasa namiomba mahujaji, mahajati wote muwe wasikivu kwa viongozi. Kule Madina viongozi wetu ukifika na mipanga katika kuanzia Maka na mipanga kwenye vyumba kwamba nyinyi mtakuwa kwenye chumba hiki au chumba hiki na hivi na hivi. Madina ilipofika ilikuwa hivyo mwaka fulani. Tulifikia katika jumba moja tu Qasrul Ansar, karibu kabisa na haram. Kama mnavyojua BAKWATA haikai mbali, sisi hatupendi kukaa mbali. Tunapenda kukaa karibu ya sehemu ya tukio. Kwa hiyo tunakaa Madina karibu ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maka karibu ya haram ya Makka. Tutakaa namna hiyo ili iwe rahisi kwa mtu baada ya ugeni wa siku moja, baadaye watu wanaweza kwenda wenyewe tu, hawana haja hata viongozi, wanakwenda kuswali. Ndio mpango wetu. Sasa tumeingia, kijana mmoja wa Kariakoo wa mshihiri mmoja hivi, wamekwenda wao grupu na mama yao na Ibn Ghasia. Tulipofika kule wakapangiwa chumba kwamba kina mama watakaa hapa. Wale vijana wawili wanataka wakae na mama yao ndani na dada zao. Wakaambia kwa huku Maka haikubaliki swala hilo. Hata wakitujia watu wa serikali wa wizara namna hiyo watatuletea tabu. Hawataki, wakafanya ugomvi na nini, hawataki. Sheikh Idi Hussein ndio alikuwa anasimamia mambo hayo, mpaka akataka kupigana nao pale reception. Na mimi ndio natokea msikitini. Nikakuta kama vipi mnataka kufanya ugomvi? Hapana, si lazima tukae na mama yetu, tunakaa hivi. Kama huwezi kukaa na mama yako, akitaka kwenda chooni unafanya nini? Ondoka, usilete ujinga wako hapa. Nataka kupigana ngumi kabisa. Kama wewe kwa ngumi huwezi. Wewe huwezi ngumi kabisa wewe. Wewe unaruka ruka tu. Wewe toka hapo kaingie.
Tukamhamisha, tukamwambia utakaa na wanaume wenzako huku. Huyu mama atakaa na wakina mama wenzake. Ndio utaratibu. Kwa hiyo yale yote yote kwa sababu ya kutokufuata nini? Maelekezo ya viongozi. Viongozi ni muhimu sana. Mwasikilize. Sisi atakuwepo, Sheikh Kiungiza atakuwepo, masheikh wengi watakuwepo, nadhani Sheikh Al-Hadi atakuwepo huko. Nadhani Sheikh Hassan sijui atakuwepo. Wako wengi, yule yuko Sheikh Omar kijana wetu Omar atakuwepo. Masheikh wako wakina Zuberi hao wakina nani? Na sijajua mpaka sasa hivi, inawezekana na mimi mwenyewe nikawepo. Kwa hiyo msiwe wasikivu. Mimi hapa mahali penye usikivu napashikilia sana, kwa sababu ndio tabu ninazozipata kule. Tushakwenda na mzee mmoja kufika Jidda tu pale. Tumemwambia kaeni hapa, tutatema benki ya kwa wapi mchenchi kidogo hela muweze kununua mikate, chai na nini hapa hapa Jidda kwanza, wakati tunashughulikia masuala ya usafiri. Yule mtu kwani alisikia? Aliona kama tumeshafika huku, tunachelewa vipi kuhiji? Nikamwambia kwani wakati kuhiji tayari? Nikamwambia jamani, mdhibitini huyo mama, huyo mzee. Lakini yule mzee alikuja akatoroka, akaingia kwenye mitende eti anapuyanga. Anakwenda hapa sana, anakwenda kuhiji, mimi siwezi kutafuta wangu viongozi wajinga na nini. Tunachelewa kuhiji bwana hapa kwa sababu ya nani bwana. Tukamfuata mufti, akamwambia bwana yule mtu haonekani hapa na magari tayari, tunafanyaje? Akasema Sheikh Abubakar vipi bwana, sisi tuko 200. Alafu tukae kwa sababu ya mtu mmoja bwana. Huyo mgeni wa Mungu bwana ataletwa na Mungu, ingieni kwenye magari tuondoke. Ndio fatwa ya Sheikh Ahmed bin Juma, tukaingia kwenye magari hao Madina, kipindi kile tunaanza Madina. Hao Madina. Baada ya wiki mbili ndio yule mzee analetwa, kapotea. Kachafuka. Yumaji. Kaletwa pale. Kuletwa pale, watoto wanaosoma chuo kikuu cha Madina wakasema kwa tumfuate Sheikh Abubakar. Basi Sheikh Abubakar tumlete huyu mzee, vipi mzee wa nyumbani tumemwona. Anazungumza Kiswahili kapotea na nini, katupwa hapo katika gari la wa Nigeria. Yaani wale Wasudia waliotia katika gari la wa Nigeria, kama haya mtajua wenyewe huko. Akaenda akatupwa pale Haram. Bahati wale watoto wakamuona wakanifuata, kunifuata kumwangalia ni mzee wetu aliyepotea. Nikamchukua, nikaenda kanunua nguo, nikanunua ihramu nyingine mpya. Nikamwambia vijana, babu yenu kamuogesheni. Wakaenda wakamuogesha, wakamvisha nguo nzuri, wakampiga na mafuta na ghasia, akapumzika na nini. Kama baada ya kwamba akili yake imerudi, nikamfuata, ambia mzee, vipi mshahidi? Hija mshafanya? Wewe nini unataka kuniambia nini? Hija mimi nimepotea. Basi nilikwambia usiende. Jida nilikwambia usiondoke. Kwa hiyo lazima mfate miongozo ya viongozi. Hii mimi nasimamia masuala ya viongozi. Wanapata tabu sana viongozi kule kwa sababu ya kichwa ndondi. Mzee mmoja, nakupeni mfano mwingine. Mzee mmoja wa Magomeni hapa, sitaki kumtaja mimi. Kwako mwalimu. Kwenu kule Magomeni. Yule mzee kaja tukahiji naye. Tukamwambia jamani, mkitaka kutoka kijana huyu atanielekeza na kila kitu. Tumekishaweka vijana. Yeye akaona kashakuwa mwenyeji, akaenda zake haram, akaswali, akafanya mambo yake vizuri, fanya ibada zake alhamdulillah. Wakati wa kurudi hajui anarudia njia gani. Wiki anahangaika. Na wakati ilipokuwa tumemwambia kipindi kile, asema Sheikh, una wasiwasi na mimi kupotea? Mimi napoteaje mimi mtoto wa Magomeni? Mimi napotea vipi kwa mfano? Akaja akapotea wiki mpaka tunampata tayari. Yuko hoi. Taabu hiyo ikawarudia viongozi. Sasa bakti ilikuwa bado hija haijaanza, ilikuwa imeanza hija, maana yake asinge hiji. Mzee mmoja naye sitaki kumtajia ni nani, ni mtu mkubwa tu, na wale wazee tuliwaweka wakae na mufti kila mara piga piga gumzo na mufti na nani. Akaenda zake msikitini akakaa mle akafanya ibada na nini, kutoka hawezi, hajui anakwenda wapi. Wiki hizi tumemtafuta sehemu zote, tumepeleka habari polisi, tumepeleka habari Wizaratul Haji, kila sehemu, muasasani, hakupatikana. Sasa mimi na Sheikh Musa huyu Hemedi, na Sheikh Musa naye mtakuwa naye katika hija kule, na Tahiri mtakuwa naye, wote masheikh hao na wote wazoefu. Sasa napita msikitini hivi, basi angalia angalia saa nyingine za kutokea yule mzee, labda msikiti mkubwa kama mnavyojua msikiti wa Maka. Yule bwana akaniona nimeshika malapa yangu, tunataka kutoka. Wewe Sheikh Abubakar Zuberi wa Tanzania. Nikasema nani huyu? Wewe Sheikh Abubakar Zuberi wa Tanzania, nataka kuleta mambo gani? Nataka kuangalia. Tukaenda kufika tukamkuta yule mzee. Tukamchukua, tukaenda tukamtengeneza kwanza pale pale, tukanunua nguo mpya, Ndio maana viongozi inabidi uwe na hela ziada, sio ile ya BAKWATA. Ya BAKWATA inakwisha, unabaki na hela zako pia unazitoa kwa ajili ya mahujaji. Basi tukamchukua tukampeleka kule hotelini, tukamkabidhi mufti kwamba mufti, mzee wako huyu tumemuona. Alhamdulillah, akawa anakaa anacheka, anabezana bezana na nini. Sasa kachangamka, akamwambia wewe mzee usitoke tena, kwa sababu time ya kwenda Mina tayari. Jioni vijana wanamuuliza, mzee wewe si ulikuwa umepotea, ulikuwa umepoteaje bwana mzee wewe? Anasema mimi nimepotea gani? Mimi nimepotea? Mimi nilikuwa na shughuli zangu chungu mzima bwana. Anadai hakupotea, alikuwa na shughuli zake chungu mzima. Kwa hiyo usikivu kwa viongozi. Inshallah vijana wetu watakuja kumizungumza maneno mengi, na mada zitakazotolewa ni nyingi na zitatolewa na mashehe mahodari, mtaelimishwa mambo mengi. Siku ya kufunga nitakuja kuzungumza tena na kumipa wasia na namna gani ya kufanya katika amali yetu ya hija. Lakini nawaombea Mungu hija iwe ni haji mabrur na safari iwe safari yenye amani na salama, na nyinyi mkifika kule mfanye jambo la hija. Jambo moja tu nitakusahau, jambo moja tu, usipige kelele ikiwa umechelewa wakati wa chakula afu kakuta chakula hakuna. Wenda kwenye mgahawa tu kula. Mimi mwenyewe sijawahi kula chakula cha kinachopikwa vile, kwa sababu ninahangaika mpaka nikifika wamewauya, watu wasema watu watano, watu washamaliza kula. Mimi nanunua tu chakula. Ikitokea chakula kimekupita usipige kelele, tukuwekewa. Sasa watu wote utawekewa wewe, itawezekanaje? Na kuna watu wanamshipa. Amekula, amekiona chakula cha mwenzake anachukua, anapiga, anaweza kumwambia chochote. Na tunaelewana jamani? Yaani chukulia kwamba ile time iliyoweka chakula na wewe uwepo. Ikitokea wewe hupo, alafu chakula kina nini, wewe uchukulie kwamba nimechelewa mwenyewe, ngoja nitafute sehemu nyingine ule. Ndio hija yenyewe, ndio hija kama alivyosema, yale matatizo yake ndio hija yenyewe. Mnanielewa sijui mpaka hapo? Haya ninayosema mimi ndio makubwa zaidi. Haya mtakaoeleza hayo ni miongozo ya kuhiji tu. Inaeleweka sijui mpaka hapo? Ukiona kama umechelewa katika kambini pale, watu wamekula, basi wewe ingia hotelini kula. Tunaelewana vizuri? Hilo ndio jambo kubwa sana, usipige kelele. Nakumbuka wakina Sheikh Musa alitaka kupigwa na boxer mmoja hivi kule Madina. Haji mmoja anafanya kazi bandarini Dar es Salaam hapa, kachelewa kaja saa 9, watu wamekula baada ya dhuhuri. Yeye kuja amekuta chakula kimekwisha. Mimi nilikuwa na homa nimelala. Ndio peke yangu, nilikuwa peke yangu, wenzangu wote hawapo. Yule bwana mbona anapiga piga ngumi vipi? Leo nitaua mtu. Mimi naua. Kaambia kwa sababu gani? Chakula sikuwekewa bwana. Kama huwezi kuwekewa chakula hapa. Hapa hawekewi mtu chakula hapa, chakula kiliwa ni watu wote wapo. Kama wewe hupo mwenyewe unajiteremkia taratibu, unakwenda zako migawa chungu mzima, riali 5 leo unakula unashiba kabisa. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Sasa mimi sikubali sana nini kabisa. Tulia. Tulia. Mimi nikaingia ndani, nikapapasa kwenye koti, nikatoa riali 10. Nikamwambia chukua riali 10 hii, utakula riali 5, 5 utaweka akiba, utakuta chakula hapo chini. Akaenda akala. Bahati Sheikh Abubakar amenani, lakini ningewapiga. Sile, mimi kama kuhiji basi nitaji mwaka mwingine. Sile. Kwa sababu ya chakula tu. Tunaelewana sijui mpaka usiharibu hija yako kwa sababu ya chakula. Tunaelewana uzuri? Na taraa linaweza likatokea jambo la namna hiyo, basi uone hayo ndio yale matatizo ya hija yaliyoambiwa. Tunaelewana sijui mpaka hapo? Wewe huulizi mtu chakula kipo kipo unakula. Chakula vipi umechelewa, basi unashuka chini, unakwenda unatafuta chakula kile unakula, unakwenda msikitini, unapiga ibada zako, unapiga dhikri, unapiga nini, unasoma Qur'ani, unamwomba Mwenyezi Mungu matatizo. La kwanza. La pili, usije kuwa na matatizo Mina kule. Matatizo ya kwenda chooni, matatizo labda ya sehemu ya kulala na nini. Mtume kwani alihiji kwenye magodoro? Mimi nashangaa sana watu sijui kwa nini wako nyie mkumsoma mtume nini? Haju nabii sallallahu alaihi wasallam, hija mtume ilikuwaje? Mtume alikuwa sehemu ya ovyo ovyo tu, alikuwa kilala mwenyewe. Anaweka mkono wake chini ya funda, analala Mtume Muhammad sallam. Mimi nilipewa nafasi ya hija ya mfalme nayo, nikamwambia astaki. Inakuwa kama sio hija bwana. Vitanda vizuri, vyakula hapa na kule, matunda, ghasia, huhisi kama umekuja hija. Kama sitaki. Mimi nataka hija ambayo nikilala hivi kuna kokoto inaniminya hivi. Chini kuna kokoto inaniminya minya hivi. Nataka kama ile ya Mtume Muhammad.
Sasa magodoro mimi sinayo hapa Dar es Salaam. Vitanda vizuri mimi sinavyo. Natafuta kitanda kizuri kule cha nini? Mtume hajalalia kitanda kizuri, hajalalia godoro zuri. Unalalia wewe. Sasa wewe na mtume wapi kwa wapi? Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Sisemi kwamba hakuna magodoro, yako magodoro na vitu vyote viko. Lakini nataka kueleza kwamba tabu ambazo unaweza ukazipata Mina ndio wewe uzichukue. Si ndio tabu alizofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi sikilizeni mashehe bwana, waambieni kwenye semina na mahujaji. Sheikh Ali, nyinyi wewe una kipindi katika nani? Waelezeni. Mtume amefanya hiji ambayo akilala hivi kuna jiwe linamminya hivi. Akitoka kuna alama ya jiwe. Mwenyewe Mtume alikuwa namna hiyo. Tunaelewana mpaka hapo? Maswahaba wote walikuwa hivyo. Wote, tena Bakar, Umar, Uthman wote ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa katika hija namna hiyo. Na hiyo ndio hija ya mimi ninayoitaka hiyo. Mimi hapa ndio hija ninayoitaka. Nataka hija raha raha. Kwa sababu alafu muondoke hapa msiseme kwamba mnakwenda kwenye raha. Mnakwenda katika hija. Hija ni jihad. Imeeleweka? Hija yenyewe ni jihadi tayari. Kila utakachokipata, kuminyana katika gari hija. Kulala mahali kuna kitu kimekuminya hija. Imeeleweka si mpaka hapo? Ukirudi pale umefutiwa madhambi yako, unafutiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile tabu. Sasa haya mwenzangu na mimi wataka uende kule godoro zuri, si nini zuri, si ungebaki Dar es Salaam, baki kwenu Kigoma huko. Imeeleweka si mpaka hapo? Unaona kwenda hija wataka uzuri uzuri wa nini? Hao viongozi wote kwa hakuna hata mmoja analala kutwa nzima mpaka usiku, nyinyi mmelala wanahangaika. Siku na nani, siku na nani. Mesha kanyaga kuanzia Maka mpaka Mina kwa mguu. Nishapanda mimi na Sheikh Idi Hussein katika gari masaa 5 hatufiki mahali penyewe karibu, lakini masaa 5 kile kiminyano tumo ndani ya gari. Alafu tunafika sehemu tunaambiwa yule mtu wenu Chris ambaye yeye alikuwa akifanya kazi hapa katika nani ya madawa, alikuwa ndio mkurugenzi, alisilimu akaja hija mara kwanza, mara pili, mara tatu, akashikwa na pressure kule, alikuwa mgonjwa mgonjwa akafa. Ikaletwa taarifa tulimpeleka hospitali. Ikaletwa taarifa na yule mtoto wa Kiarabu, jamani mko wapi? Basi tuko hapa karibu ya mpaka wa Mina. Mbea rudini. Huyo bwana huko amefariki. Mimi na Sheikh Idi tukashuka. Tukamwambia mufti nenda nao. Sisi tukashuka tukarudi tena nyuma kwa mguu. Watu hivi hupati nafasi nzuri ya kutembea. Alafu tunafanya mambo yale ya kule kuhangaika kuwasiliana na ndugu zake na nini, wakakubali azikwe kule, tukaenda kuhangaika kumzika. Nikawa mimi Sheikh Idi na Sheikh Muhammad Idi tukaenda kuwazika kuzika asubuhi. Kutwa siku tatu hatujawahi kulala. Sasa ndio tuseme kwamba kwa nini iwe hivi, tunataka raha. Hakuna raha katika hija. Tunaelewana si mpaka hapo? Yaani haya maneno nasema mimi mufti, asije akasema mtu mwingine alafu akamiudhi bure. Anasema mimi kwamba hija haina raha. Raha yake ni zile thawabu, msamaha utakaopata kwa Mwenyezi Mungu na haja nyingine. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Baada ya kuzungumza hayo, ninawashukuru. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa nimeshafungua semina hii imefunguliwa rasmi.
Labbaik Allahumma labbaik,
لبيك اللهم لبيك،
labbaik la sharika laka labbaik,
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لا شريك لك.
Mheshimiwa Mufti, baada ya darsa nzito ya ufunguzi wa semina hizi za mahujaji zitakazoendelea naam, sasa hivi ni kumruhusu Mheshimiwa Mufti aweze kutoka, lakini pamoja na kutambua kwamba kuna Mheshimiwa Mboni Abdallah Maumba na Bi Mariam Abdallah Maumba, Mheshimiwa Bi Latifa ambaye ni afisa utumishi manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Mufti, tunakuomba ufahamu wapenzi wako wanaokupenda ambao wameamua kutoa zawadi kwa mahujaji wako. Ni zawadi ndogo ndogo, lakini ni mapenzi yao kwa Mufti. Naam, waje viletwe vile vifaa, viletwe vile vifaa, maana yake adhana hii.
Ina miaka
Ametengeneza nguo lakini miswaki na dawa, asema mufti awape mahujaji, amependa sana service zako. Kwa hiyo muombe na dua apate na hidayah inshallah. Allah.
Innaka anta tawwabur rahim wahdina ila alhaqi wa ila siratika almustaqim wasahhil lana min alkhairi kulla ma nurid wa najjina min alsharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na mwaka huu mtafurahi sana kwa sababu na dume naye anakwenda hija.
Kamari, kamari,
Jamani, vyama ni vingi, waandishi wa habari tutie haraka, maana Ijumaa imeshaingia hii na mambo ni mengi.
nuru ya tumwa nabia anayo
Na mfahamu kwamba tunaye Mheshimiwa Nauye, tunaye hapa. Natepe tunaye hapa. Alhamdulillah, naye kuna mambo kadhaa amenyosha mkono kwenye hija. Na mkurugenzi wa CRDB pia tunaye. Mwenyekiti wa CRDB tunaye pia hapa. Naam. Asante sana, nimefurahi kuona bwana. Inshallah inshallah. Basi tunashukuru watu wametunga mkono watu wengi sana. Mama Koi si wa BAKWATA tunamtajia nini? Kwa hiyo BAKWATA tunataja wageni. Yeye si yupo hapa, kwa hiyo wako dada yangu Asia yuko hapa, Mama Kauye na wengine wengi wako hapa. Madarueshi wako hapa. Ndugu yangu Ishaka kutoka Marekani yuko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio amemlipia dume. Ameona umuhimu wa dume akamlipia. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Mama Kawiye popote ulipo unaitwa huko mbele. Asanteni sana picha, asanteni sana, shukran wa jazakumullahu khair. Sasa tumwache Mheshimiwa Mufti atoke. Mkurugenzi, Mufti ameruhusiwa. Mzee Mtoro usome dua moja kwa moja. Inshallah tusome dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa jammilna bil afiyati was salama wa tibana taqwa was istiqama wa a'idna min mujibati nadam fil hal wal mali ya rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Inshallah semina itaendelea kesho kuanzia mapema kabisa saa 4 mpaka saa 7 mpaka saa 6, masaa mawili. Kila siku ni darsa la mwalimu mmoja katika zile mada ambazo Mheshimiwa Mufti amezielekeza.
Allahumma salli wa sallim alayhi.